E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi kutoka huko nchini Marekani. Kupitia app yake ameweza na yeye kuweka neno bwana kuhusiana na kitu ambacho mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kututonya akiwa huko nchini Rwanda, lakini anazidi kututonya taarifa mbalimbali ambazo mashabiki zake wanataka kuzipata. So hapa ameweza kufunguka kuhusiana na kwa nini hamposti mpenzi wake ambaye amemfanyia mambo makubwa, amemsurprise Range Rover na sasa hivi tunaona ni mwanamke ambaye mwenye furaha, ni ananenepa tu, wowo linazidi kuwa kubwa, linazidi kuwa zito kile itwao leo. So watu wengi sana wakawa wanahitaji kujua kwamba ni nani ambaye anamweka mjini mwanadada Hamisa Mobetto. Mpaka tunaona maisha yake amekuwa soft hivyo, amekuwa sweet, maisha yake amekuwa mololo kabisa, tunaweza tukasema maisha yake amekuwa ni maisha mazuri fulani hivi, safi kabisa. Sasa Hamisa bwana akaja akasema kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba bwana, sasa mtaelewa kwa nini simposti shemeji yenu. Anasema hii hapa hivi ni kwa sababu wengi mtatamani mpewe Range pia. Kwamba bwana, sasa mtakuwa mmeelewa ni kwa sababu gani simposti shemeji yenu, kwa sababu wengi mtatamani mpewe Range pia. Unaona bwana, kwa sababu yeye ameweza kupewa Range Rover, so akimposti huyo bwana manake mastaa wenzake watamuibia. Unaona bwana, kwa sababu pia watakuwa na wao wanatamani wapewe Range kama ambavyo Hamisa Mobetto ameweza kupewa na huyo bwana wake. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kuweka neno lake baada ya Hamisa Mobetto kuwa amesema hivyo. By the way, ameposti huo ujumbe ambao Hamisa Mobetto kaweza kuposti huko kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba sasa mtaelewa kwa nini simposti shemeji yenu, kwa sababu wengi wenu mtatamani mpewe Range pia. Akaweka emoji za kulia na kucheka. Alafu Mange Kimambi akaja akasema Hamisa akatoa sababu kwa nini hamposti mpenzi wake. Hamisa anasema hamposti shemeji yenu kwa sababu wengi mtatamani mpewe Range kama ambavyo amepewa yeye, kitu ambacho Hamisa Mobetto anasema hakipendi na hataki. Unaona bwana. Na wanadada Wema Sepetu naye alisema kwamba kuna faida nyingi sana kumweka mpenzi wako private kuliko kumwanika kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi kuibiana kumekuwa ni kwingi sana. Kuibiana kumekuwa ni kwingi sana. Watu wanaibiana sana wapenzi. Kwa hiyo kuna faida nyingi za kumficha kuliko kumweka hadharani. Sasa baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba nani anataka Range sasa, mafuta yenyewe bei ghali kweli kweli. Anasema tunakomana IST zetu, halafu sababu za kijinga sana ambazo Hamisa Mobetto amezitoa. Du. So huyu hapa anaona ni sababu ya kijinga sana ambayo kaweza kuitoa, kwa sababu hakuna atakayetaka Range. Watu wanakomana IST zao kwa sababu mafuta yamepanda bei. Mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba atamuoneshaje mume wa mtu. So kuna hili pia tatizo, watu wengi sana wanakuwa pia mastaa hawa wanatoka sana na waume za watu ambao wao wanajiita masponsa, au sio? Kwa hiyo hata kuwa free naye, kujianika naye hadharani inakuwa ni kazi kwelikweli, kwa sababu unakuta ni bwana wa mtu. Unaona, unakuta ni mtu mwenye familia yake, lakini ndo hivyo anakuwa na kamchepuko kwa star ambako anakuwa anapiga mdogo mdogo. Kwa hiyo kumweka hadharani mtu kama huyo inakuwa ni kazi. So ndio maana huyu hapa pia anasema atamwanika vipi wakati ni mume wa mtu. Tuliona kipindi kile ambapo Lulu Diva zile video zake za connection zimeweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, aliweza kusema kwamba alikuwa na date na mbaba mzima, na huyo jamaa watu wengi wakaanza kumpost na nini, ni mtu mwenye familia yake. Unaona bwana, lakini ndo hivyo aliamua kumdhalilisha Lulu Diva. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye familia yake, ana mke na watoto na nini, lakini akawa bado ni anachepuka kwa Lulu Diva. Unaona bwana, lakini vile vile wapo wengi tu ambao kwa namna moja au nyingine wanadeti na wanaume ambao wamewazidi, ni wanaume wa watu. Ukiangalia pia kuna video moja hivi ilikuwa ni ya Official Rini, alikuwa na jamaa fulani hivi, gubaba fulani hivi, Watu wakaanza kusema kwamba huyu jamaa mbona ana familia yake jamani, sijui nini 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 nini. Kwa mtu kama huyo unakuta wanadate tu, wanaishiriana huko huko vichochoroni chochoroni, lakini kupostiana na nini inakuwa ni shida. Kwa sababu kwamba ila humu kwenye hapo bwana sasa hivi, huyu mwingine akaja akasema kwamba please, kutoka kwa Juma Lokole tumesikia kama ni mume wa mtu, dada wa taifa, tupe marefu basi. Huyu akaja akasema tena tupe na mapana yake. Kwa sababu kwamba hebu ingia kazini bwana, utuletee sponsor huyu anayemweka mjini huyu mdada. Kwa sababu kwamba range ya third generation hatuna hata shida nayo sisi. Huyu akaja akasema wabongo kwa hivyo bwana, anasema hapo naweza kuta hata paso hauna lakini una kashifu gari ya mwenzako. Kwa sababu kwamba huyo atakuwa ni Rick Ross huyo. Kwa sababu kwamba Hamisa usimposti ng'o, anasema kwamba umeyaona makasiriko ya watu kwa sababu ya range, sasa fanya makosa uone. So huyu hapa rafiki yake Hamisa anamwambia Hamisa asimposti kwa sababu tayari ameshajifunza kutoka kwa jinsi ambavyo watu wanakuwa wanamsema kuhusiana na hiyo range yake. Watu wengi sana wanatamani kumjua nani aliyempatia range. Kwa hiyo huyu hapa anamwambia asifanye makosa akamposti huyo bwanake. Mwingine akaja akasema kwamba tununu wangu mfiche kwenye kibubu kabisa huyo sponsor, maana mashakunaku ni wengi sana mitandaoni. Huyu akaja akasema mposti tu kama anajiamini. Mwingine akaja akasema kwamba kwani anaye mmoja sasa? Huyo akaja akasema kwamba how comes you know so much about Hamisa Mobetto? Anasema is she related to you? Anasema just curious to know. Unaona bwana, so hapa amemjibu huyo baada ya kuhisi kwamba Hamisa Mobetto inawezekana hana bwana mmoja, ndio maana anamficha ficha sana bwana wake. Inawezekana machimbo anayo mengi sana, mabwana anao wengi, kwa hiyo ndio maana ameweza kumficha huyo bwana wake asimposti ili aendelee kuwamiliki wote. Kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wembe bro subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.